Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akakwendea Eli kwa haraka akasema, ulale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi ni hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli akakuwa humjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka kamwe akaendea Eli na kusema, mimi ni hapo, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akamtambua ya kuwa Bwana ndiye anayemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda, enda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama ya kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio ya.
Rudilia ile verse ya mwisho.
Verset 11 inasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatawasha. Amen.
Shangilia neno la Bwana. Tunashukuru Mungu sana ambaye ametupatia siku ya leo, siku ya 5 ya mwezi wa kwanza ya mwaka mpya ambao tumeianza, ili tena tusikilize mausia yake. Tumesoma kitabu kimoja leo, lakini chapitre tofauti. Sura ya kwanza ya Samueli wa kwanza, sura ya 3 ya Samueli wa kwanza. Hapo ndipo neno la Bwana tutakalolihubiri leo asubuhi tutalitosha. Tangu leo tumeanza juma nyingine, juma ambalo litatuelekeza, litatuhimiza katika namna yetu ya kuahidia Bwana. Pia litatuonesha ya kwamba Mungu ni mwaminifu, na pia litatuhimiza na kutuwekea moyo sana na matumaini. Haijalishi vipindi tunavyovipitia, Bwana yu kwa upande wetu. Inaweza ikachelewa, lakini Bwana ni kwa upande wako. Inaweza likatokea haraka, Bwana ni kwa upande wako. Na ikitokea halitokee tendo, Bwana ni kwa upande wako. Ila ninajua ya kwamba Mungu hawezi kuyaruhusu ajifunue kwako pasipo kutokesha tendo, sababu katika muda tunaoishi leo ni muda ambao tunamuona Bwana katika matendo anayoyafanya kama taifa la Israeli kwa zamani. Na Mungu anatembea na taifa kila mara kulingana na ujuzi, namna mnavyomuelewa, hivi ndivyo anatembea nanyi. Ndiyo maana tunajifunza juu ya familia ya mtu anayeitwa Elikana. Elikana, Biblia yangu ilisema ya kwamba Elikana, verse yake ya kwanza inatuonesha ni mtu gani. Nimewafunza katika juma iliyopita ya kwamba ukitaka kuelewa yale Mungu aliyoyafanya na kuona ukubwa na kuelewa vizuri tukio, inabidi kwanza umjue mtu huyu ambaye Biblia inamzungumzia ni nani. Alafu wanatuonesha mtu mmoja Kwa verse ile ya kwanza wanatuambia jina lake, wanaanza na mahali pake, wanatuonesha pia ukoo wake ama genealogie yake. Si kwa bure, panapo sababu inayoacha wanampresente, wanasema huyu mtu palikuwa mtu mmoja wa mahali fulani. Mahali inakuwa na problemu gani? Alikuwa mtu wa mahali fulani, inji ya mahali fulani, alafu jina lake aliitwa, baba yake alikuwa, baba yake alikuwa mwana wa mwana wa. Alafu kulingana na malengo tulio nao, sababu hatufundishi sana, sitazama sana, nitazama tu kwa kitu kimoja, nafasi. Nitaacha ukoo, nazungumzia nafasi. Biblia inasema palikuwa mtu mmoja wa Rataim Tofim. Ni vile ndivyo walisema katika Kifaransa. Swahili ilisema nini, mchungaji?
Moja wa Rama.
Wa Rama. Francais inasema Rataim Sofim ni synonyme ya Rama, c'est la même chose. Wanakuambia ya kwamba Rataim Sofim maana yake kusema tena Rama, c'est la même chose, sababu hata katika majina tulio nayo unaweza kuwa sawa, kuna Masika, Kanyere, c'est la même personne, n'est-ce pas? Tena Soki, c'est la même personne. Hivi ndivyo hii mgini ilikuwa, wengine walikuwa wanaita Rataim Sofi, wengine wanasema Ram. Na wote wakisema Ram ama Rataim Sofi, c'est la même chose. Tunataka tujue maana yake kusema nini. Maana ya nafasi hii wanasema ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha Rama ama wanaita Ramah. Maana yake kusema nchi ambayo imewekwa juu ya kilima, nchi ambayo imewekwa juu ya kilima na pia inazungukwa na vilima. Kwa terme yenye iko same, watu wanaita nchi ya vilima. Lakini mimi nilifurahia verse ama traduction hii ya explication ambayo ilinifundisha ya kwamba ni nchi iliyo ndani. Francais walisema dans la montagne. Alafu nchi ambayo iko juu ama kijiji ambacho kimewekwa juu ya mlima, juu sana kabisa. Alafu tukisoma Biblia inasema ya kwamba huyu mtu Elikana alikuwa mtu wa Rama ama wa Rataim Sofi, ambayo imewekwa kuside kunor ya Yerusalema. Hapo ndipo iko situé selon géographie. Alafu hapo ndipo huyu baba anaishi, anafanya ndoa na mtu ambaye ameitwa Hana. Biblia haiseme kama Hana alikuwa mzuri. Biblia hainyamazake, sababu ukisoma juu, wakati tutafika juu ya Esther, Biblia inasema alikuwa mzuri kwa sura na kwa umbo. Alafu Hana, Biblia haisemi alikuwa mzuri ama alikuwa mubaya kwa sura, kwa kutazama, inanyamaza. Lakini inawezekana hakuwa na sura nzuri mama Hana. Ni mimi nasema, si Biblia. Sababu ukisoma mke wa pili ambaye alimkamata Elikana, Biblia inasema ya kwamba maana ya jina lake signifi jiwe linalopendeza ama perle, vitu vinavyopendeza, mapambo makubwa. Kuna kitu natafuta kuzungumza.
Elikana anamuoa Hana. Ni mimi nasema inawezekana aliwa na sura ya kawaida, haikuwa sura ya kutishia. Na kuna watu katika maisha ya leo ambao unawaona unasema kabisa, hata kama sote tuko wanaume, lakini uzuri wa huu baba inapita kipimo. Hata kama hawa wote ni wanawake, lakini mwanamke fulani anapitizia uzuri. Alafu Ana anakuwa mama ambaye sura ni ya kawaida, na shida la pili akachelewa kuzaa. Tunapofanya hesabu ya utasa, Biblia haisemi, lakini tunapofanya hesabu ya utasa ilikuwa karibia miaka 25, 25 de sterility. Na mtu ambaye anatufundisha kufanya hesabu ni wale watoto waliowazaa Penina. Omwe ikikuwa kidogo ilikuwa 25 de sterility ambayo Hana alipitia. Ambaye unapitia utasa wa siku 2, miezi 2, na unaanza kubadilisha makanisa, unaanza kusema hapa kusemesta hakuna Mungu, ameniombea mara tatu mara nne, lakini bado sijapokea mtoto. Umesoma Biblia ya aina gani? Umejifunza juu ya mama Hana zaidi ya miaka 25. Inaweza kuwa 30, inaweza kuwa 27, inaweza kuwa 35, mais pas moins de 25. Na hivi ndivyo kanisa la leo tunatembea na Mungu. Mungu anapofanya namna kidogo ya kukuchelewesha kupata jibu, wengi wetu wanakimbia makanisa na wanatangatanga, roho ya kutangatanga inawavamia. Tunaweza kuwa dimanche huko Mkristo wa Cimestan, lakini au cours de la semaine mardi unaombea kafashi fulani, mercredi unaombea kafashi fulani, na vendredi unaenda kafanya makesha fashi fulani, na samedi unakuwa kafashi fulani. Mungu hapendezwi na watu wa aina hii. Ana akachelewa kuzaa. Alafu Elikana akitembea tembea akakutana na kabinti kazuri. Katika Israeli walikuwa wanapatia mtu jina inayoambatana na tokeo lake la kuzaliwa. Haikukuwa kukupatia jina oaza, walikuwa wanakupatia jina soit selon circonstance ama kulingana na hali ambayo unakuya nayo, na kama kuna mwelekeo ya kiroho ya mbinguni walikupatia hiyo jina. Kama mnamjua huyu kijana ambaye anaitwa Yohane Mbatizaji, ni Mungu ndiye alimpatia jina. Hata Yesu jina lake malaika aliweza kumwambia mtamuita hivi. Alafu na kuna pia wengine katika Biblia ambao walipatiliwa majina na Mungu. Alafu Penina anapozaliwa wakampa jina ya Penina sababu ya umbo ambayo waliiona juu yake. Alikuwa binti anayependeza, mzuri sana kabisa kwa kutazama. Na Elikana akiwa na utasa ndani ya nyumba akapenda mke wa pili, na hakumuweka nje ya nyumba, alimleta mnyumba. Kuna wale ambao wana waume ambao wana wake wawili, lakini una bahati na unaitwa kutoa sadaka za shukurani sababu mke wa pili akingaliki mbali, hawajamleta nyumbani. Ana hakuishi na bumbanda wa mbali wa distance. Ana aliishi bumbanda, mwingine analamuka mwa hii shamba, mwingine analamuka mwa hii shamba. Nyakati zingine mume analala mwa hii shamba, wakati mwingine mume analala mwa nini? Mwa hii shamba. Lakini hajawahi muacha Mungu. Sijaona Ana akikana imani akiacha Mungu sababu mume ameleta mke wa pili. Na kuna watu wanasema katika agano haikukuwa shida mtu kuwa na wake wawili, shida ilikuwepo sababu Ana hakufurahia uwepo wa mke wa pili, na mke wa pili hakufurahia uwepo wa mke wa ngapi? Wa mke wa kwanza. Hii ni neno ama ni mashairi verse zinazotuonesha kwamba même dans l'Ancien Testament c'était un problème d'en avoir deux femmes.
Ya maana ya Penina. Kuna kitu ya tatu nitazungumzia inaitwa Shilo. Naanza kutoa maana ya Shilo alafu niingie katika somo. Shilo maana yake kusema nini? Shilo maana yake kusema akiba. Akiba kuterme sana ya mbegu zinazotwaliwa kwa ajili ya kupandwa ili taifa lipate mavuno. Hiyo ndiyo maana ya Shilo. Wafransa walisema c'est un réservoir de stockage destiné à l'entreposé du verre produit dans un sac. Alafu nilifurahia kusema réservoir de stockage destiné pour une mission quelconque, ya mbegu ziko destiné pour une mission. Hiyo ndiyo maana ya Shilo. Maana ya Shilo nimesema akiba kuterme sana. Akiba, mahali ambapo wanaweka akiba, mahali ambapo Mungu amefanyiza akiba. Hapana akiba ya pesa, akiba ya mbegu. Mbegu alimfanya kuwa tasa. Mungu ulisema katika Israeli mpya hakutakuwa tasa. Imani ya Ecole de Dimanche. Mungu anasema Mwisraeli hamtakuwa tasa, lakini tena yeye peke anafanya nini? Anatia amo tasa. Nilisema sijui ni juzi, kuna vitu Mungu anavifanya, si kwamba amekuchukia, si kwamba umefanya dhambi, si kwamba umemkosea Mungu, lakini Mungu anafanya tendo kwa muda ili baada ya muda sifa zimurudilie. Hili nimelisema siku ya sita ya kwamba Mungu anaweza kukurendre mshomaji ya ajabu na kupata ziki ya siku ikawa shida. Ukikuja nyumbani mke anashindwa kukutazama. Mungu anaweza kuyaruhusu ukiwa haukumkosea, haujafanya dhambi, haujaiba, haujazini, haujasengenya. Mungu anaweza karuhusu kwa miaka 5 uwe ndani ya chômage na uko unaomba hapa. Saidia kuuliza jirani, unasikia? Baba ulisema ombeni tutapewa. Hii ni andiko imeandikwa, maana yake nini? Ombeni utapewa, maana yake unasema nipe, unafuata pokea. Unaweza omba leo unapokea baada ya miaka 3. Si umepewa? Haujapewa? Umepewa. Nataka imani yetu isiwe imani ya uzembe ya kushikilia verse ambazo mimi naziita kama verse dhaifu ya imani. Lakini katika Biblia hakuna verse dhaifu, ni mimi naziita ili zinisaidie kuelewa. Unaona mtu anakwama juu ya maverse, haiko shida. Inaweza kuwa njia Roho Bwana amekuongoza ili uamini verse fulani iliyo rahisi na ukaona result, sijawakataa. Lakini usisahau ya kwamba le contraire inaweza tokea, nayo pia imefanya nini? Imeandikwa. Amen. Unaweza fanya 20 ya utasa na haukumkosea Mungu, na Mungu na haja kuacha. Ukitaka upokee jibu, enda katika ulimwengu wa roho, muulize Mama Ana atakuelewesha. Muulize Mama Elizabeth atakufundisha. Muulize mwanamke wa Sunemi atakuelezea. Muulize Mama Sara atakufundisha. Biblia inasema Mungu akamfanya kuwa tasa. Najiuliza, Mungu ana malengo gani? Anapata faida gani kufanya mke Ana kuwa tasa? Faida ya Mungu ni gani? Ana akiwa na lengo juu ya maisha ya mama Ana. Mungu anakupitiza kwenye tanuru la moto akiwa na malengo. Hautafia Wasiomwelewa Bwana. Sasa Mama Hana alikuwa Mkristo ambaye alikuwa na sehemu ya watu wa leo na sehemu ya watu wa zamani. Sehemu yake ya watu wa leo ni wakati Penina anatamka na anja mwambia kiko na mimba ya tano. Kanaja mwambia waliobarikiwa na Bwana. Kiko kanagusa hivi kutu. Hamujawahi pitia majaribu. Mmefanya mnyumba diza bila mtoto, mume analeta mke, mwezi haipite mimba. Ndio maana wengine sasa, mbona wapagani wanabarikiwa? Mbona wapagani wanapata kwa urahisi? Kuna malengo. Mungu anakufundisha ili uwe fundisho kwa watu wengine. Ana alipobeba nani, Penina alipobeba mimba ya kwanza, sikukuwepo, lakini ninajua asili za wanawake. Najua wakati walimleta akamwambia utajiju, unaona salamu. Ana kaleta kinywa, mie njoo wa kwanza tu, hata ukuje. Ile ni habari za maneno, achana na ushenzi. Baada ya mwezi mimba ya kwanza ikaingia. Pima kuimagine maneno ambayo anaweza kuyaongea. Na ng'ombe ya masikini haizale. Wakati mtu ambaye amechukua mimba anakutupia neno ya vile, utapata apeti. Warizani wameolewa, akumbe amepatikana. Sawa? Tena mnajua mkurewa vile haezi kuwa anafanya kazi. Alafu wakati niliangalia nikatupa macho na niliambia mchungaji ndaenda ndani ya roho ya Penina niangalie vilipitikana ndani. Ndio vile nilimwambia jana. Sema fundisho ya kesho ndaomba Mungu aniingize ndani ya roho ya Penina nione vile vilikuwa napitikana. Alinipa neema. Alafu Penina hata kama hana hamu ya kitu, wakati mama Hana alikuwa anafagia, Penina naita mume wangu Elikana, nasikia hamu ya nyama choma. Ikiwa jana walikula somo, mimi nasikia hamu ya nini? Si mnajua jinsi tunazitafuta kwa baba. Elikana anaenda analeta nyama choma yenye haiku ya familia mzima, ambayo ni ya nani? Nataka uangalie gravity ya problem yenye Hana alipitia. Kisha wakati yenye Kapenina kanakula, mnawaza atatafunya kwa haraka haraka. Katakuwa kanaivana hivi na vidole viwili. Kisha kanakia lumia mbele yake. Kanapita tena. Yalikuwa magumu, makali mno. Mama Hana hawezi sema naye amesikia hamu ya nyama choma sombe. Papa Mandela, ce n'était pas facile. Mama Hana, Roho Mtakatifu anampa nguvu. Hata kama alikula majani, Penina kakula nyama choma, anaamka asubuhi anaanza fagia kiwanja. Kanapoamka ka Penina, kanaangalia kiwanja imewekwa safi. Kanaambia mume, baba Elikana, nina haja ya kufyonza mua. Baba Elikana analeta mua, kanamenya mayani ya kwanza kanatupa pale, kanamenya mayani ya pili kanatupa pale, kanamenya mayani ya tatu. Mahali mama Hana amefanya nini? Mama Hana anaangalia, atasemea wapi? Inavimba. Roho ya mama Hana inavimba. Mama Hana anaenda mnyumba analia machozi bila kupigwa fimbo. Hii ndiyo maisha mama Hana aliyapitia. Unapoomba Mungu wa mama Hana, jifunze magumu aliyoyapitia mbele Mungu ajifunue kwake. Angalia maisha aliyoyapitia. Najua katika hii muda Ana alikuwa ameenda zungumuza, Mungu umeniacha, bora ningelikufa, bora singeliolewa. Acha kutukana Mungu katika magumu. Mungu anajua kwa nini analenga muujiza mkubwa. Nimewatabiria mwaka wa mambo makubwa, mwaka wa muujiza mkubwa, lakini siwaambie miujiza ile itafika namna gani. Wengine watayapokea baada ya machozi. Unajua Mungu anakuambia nitakuinua, lakini hakuoneshake njia yenye atakupitiza. Ukitaka uelewe mzuri, enda kujifunza kwa Yusufu. Anaonesha Yusufu, baba yake, mama yake, wote wakifanya nini? Wakimshujudu. Hakumwambia atauzishiwaka, hakumwambia watamkusudia kumuua, hakumwambia ataenda ndani ya gereza. Lakini katika yote mtakayoyapitia, mjue ya kwamba kuna kitu Mungu anakilenga, na ni muujiza wa aina gani? Muujiza mkubwa. Amen. Ana akapitia yale maisha. Alafu Elikana baba hakuwa na haya kabisa. Penina akazaa watoto 10, mabinti na wavulana 10. Jitie muhali ya Ana. Watoto ngapi? 10. Mwenye alikukutamu nyumba anazala disi, wewe na wa kutoka habuya ingiaka. Haendake omba hata yeye. Wewe unaendaka kumaombi, unashinda kumirago, unafunga. Hapo hakaombake kana uchukua kwa neema tu. Unaweza kuwa muombaji na ukashangaa mpagani akakuwa na pesa ya kukuzidia. Usizanie Mungu haoni, anajua na anaruhusu akiwa na malengo. Alafu Elikana akakuja akakutana, akaona mama Ana, mama Ana amekosa furaha. Akamwambia mama Ana, tena unakufa nini? Ondire hajuke kinaacha na kuwa vile. Aseme unakufa nini? Ana, unaona mke wako wa pili ule Penina amenifanya hivi na hivi na mwache kukuwa mnaeleza magumu yenu kwa kila mtu. Kisha sikia jibu ya Elikana, anasema sasa wewe Penina nakufanya nini? Hai, ndoto ya Penina hiko inakuya inachafua masahani, inapasula na wengine. Akasema na watoto wanakufanya nini? Eske wewe haushindie wale watoto wa disi wa Penina? Halafu acha ni waswali na nijibu tena swali. Kama ningelikuwa nazidia watoto 10, kwa nini ungelienda watafuta? Kama unajua mimi nina usamani kuliko watoto 10 wa Penina, kwa nini uliwazaa? Kama unasema mimi ni wasamani kuliko Penina na watoto, ulienda watafutia nini? Kisha kumbembeleza wakati ya sadaka. Biblia inasema kila mwaka walikuwa na zoezi ya kwenda Shilo. Nimewaambia Shilo maana yake akiba. Usiliache akiba kwa ajili ya kwenda tafuta matunda, sababu matunda haiwezi kukomaa kama mbegu haikupandwa. Hamnielewe vizuri. Narejea, usiache akiba pahali ya kuenda kutafuta matunda ambayo imekomea kwa mti ambao sikupanda. Bora niipande yangu, alafu ningojee matunda nitakao yakula pasipo fujo. Kuna watu wanaacha akiba zao, wanaziacha Shilo, wanaenda mahali wamesikia habari za miujiza. Nani alikuambia miujiza ile imepandwa kwa jina lako? Nataka niwafundishe kitu kimoja. Kila mara panapopangwa mikutano inawalenga watu. Wanisikie vizuri. Nasema kila mara wanapopanga mikutano inawalenga watu fulani.
Ndio maana mnaweza sikia katika hii 21 jours yenye mlifanya mwaka yenye ilipita, kuna mtu ilimalizika yenye aliombeaka habia shijiwaka, na mwingine alifika siku moja akapresente hitaji na isha kazibiwa zamani. Sibiko? Si kwamba Mungu hakuone hakusikia, aliyasikia maombi, lakini ile 21 jours ilitengenezewa kwa ajili ya majibu ya wale. Ilikuwa muda wa mavuno ya mbegu iliyopandwa kwa ajili yao. Na hii 21 jours kuna wale Mungu ameiandaa kwa ajili yao. Amen. Alafu tukielewa hivi, hatutakuwa tunatoka Cimestan tuseme tunaenda kutabernakle. Mungu si mjinga kukuleta Cimestan. Anajua ameweka mbegu ya mavuno yako katika akiba la Cimestan. Nataka munipe masikio na mfahamu vizuri. Hata kama ukuta inachakaa, hata kama kanisa ina joto, hapo ndipo Mungu ameweka mbegu ndani ya akiba ya kanisa hili. Na ukisema hapa hakukustahili, unaenda kulabor, unaenda katika nyumba nzuri, utaikala kumadali, lakini hakuna mbegu yako. Utakuwa MONUSCO ndani ya ile kanisa, utakuwa na observe miujiza ya wengine, wewe hautapataka. Paulo anasema hata kama mikoa inachakaa, lakini imepewa uwezo ya kutajirisha wengi. Inaweza onekana kwa macho ya kawaida kanisa ndogo, akumbe Mungu mzima amekaa. Na mimi Joshua nachagua kukaa kwenye mazingira isiyopendeza ikiwa ina Mungu anayependeza. Nafurahia sana kutembea na Mungu asiyeonekana lakini akitenda matendo yanayoonekana, pahali ya kuwa na Mungu anayeonekana asiyetenda matendo inayoonekana. Kuna wengine unafika ndani ya makanisa unamuona Mungu kwa macho, wamemchora hapa. Kuna ndugu zetu wanaweka masanamu za watu kwenye viwanja ya makanisa, na wajinga wanaokosewa ufahamu wanakuja wanakaa toute une journée. Mungu anayeonekana lakini matendo yanayoonekana haiko. Ndiyo maana wanasema fumbo la imani. Sijataja jina la watu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muelewe kwa nini Mungu amewaleta hapa. Nisaidie kuambia jirani, hapa ni Shilo la maisha yako. Kama hakujibie unahama nafasi. Mwambie tena, hapa ndipo Shilo ya familia lako. Hata kama Mungu amechelewa kufanya, lakini amepanda mbegu hapa kwa ajili yako. Wanaonielewa washangilie Bwana. Kuna mbegu Mungu tayari ameipanda, na ninataka nikufundishe kuna aina tofauti za mbegu. Kuna mbegu ya lenga, ukiipanda leo après une semaine unaikula. Ukiipanda leo utasubiri karibia mwaka unakula matunda. Lakini kuna pia mbegu ya kakao yenye ukipanda il faut 4 5 juu aje kula nini? Alafu uchague kama unatafuta ya une semaine ama ya 3 jours ama ya mwaka ama ya 4. Uchague. Ndiyo maombi tutaomba leo. Utasema Mungu, mie nachagua ya lenga chaque semaine nikuwe na récolte, ama na ngoja ya kakao yenye unapandaka une fois unakuwa patient, mais wakati inaanja toa matunda yake hayakauki. Ananielewa baba, anacheka anasema Mungu wangu, nishachagua lenga lenga ikiwa kakao iko. Maana yake kusema nini? Unaweza kuwa unapanda lenga na wakati unavuna, mie na niko naenda hata haiyatokea mbegu, unanicheka. Uko nenda lima. Sasa kwenye lenga kenda limia na mbegu haiyatokea. Mbona deja mie nimevuna? Nani anakuambia juu umevuna wa kwanza maana yake umenishindia?
Unavuna lenga, unanicheka mimi wa kakao. Mavuno yangu ya sezo moya itaramasiaka yako ya senga. Sijui kama unanielewa. Kama unanielewa shangilia Bwana. Nimesema maana ya Shilo, maana yake akiba, na ni akiba ya mbegu. Nimeweka precision, haiko akiba ya miti, ni akiba ya mbegu. Tuulizane. Mama Ana anaenda Shilo, anaomba apate mtoto, tena narudia hayo, tena narudia hayo, pendant plus de 25 ans. Pendant plus de 25 ans mama Ana iko anaombea hitaji molelea, hajawahi badilisha maombi, hitaji molelea. Plus de 25 ans iko anaenda kumema endroit, anatoka bila resultat. Kumacho ya watu, kumacho ya mwandishi, Ana anatoka bila resultat. Mais katika macho ya kiroho tunaona mtoto Samuel iko anakuwa façonné pour être prophète de nation. Na katika Biblia ukiangalia, wote waliochelewa kuzaa walizala watoto walioandika historia. Biblia inasema Ana alizaa watoto 10. Nani anajua jina ya mumoja? Nani anajua jina ya mtoto mmoja wa Ana? Wa Penina. Penina. Watoto 10. Nani anajua jina ya mumoja? Nani anajua chenye mumoja alifanyaka? Hawa waliobarikiwa. Nani alikuambia kuzaa mbele yangu wewe ni mbarikiwa? Hawa walioinuliwa na Bwana. Hapana, tulia. Umepata lako, langu linakuja. Na kila mara Biblia inasema la seconde gloire sera plus grande que la première. Maana yake utukufu wa pili itakuwa mkubwa kuliko ya kwanza. Ndiyo Mungu amenifundisha pahali ya kuwa kila mara wa kwanza, acha wengine watangulie, nikikuja wa pili watu wajiulize, si huyu angelikuwa hata wa kwanza. Usipende vitu vya haraka haraka. Nyakati zingine Mungu anaweza kukujibu ghafla na ukapata muujiza. Wakati mwingine yule yule Mungu anaweza kusubiri miaka sengati. Ndio maana hapa kuna watu hamtajenga kama nyumba. Mnaweza waza kujenga majumba, mnapiganisha chini juu, hamtaziwezaka. Haikuandikwa kwenu, lakini imeandikwa ya kwamba mtoto wako ndiye atakujengeaka na huko unapumzika. Alafu wewe unachagua kuteseka juu ujenge ama unangojea mtoto akujengee? Chagua. Hii ndiyo maandiko ya leo. Kuna wale mtatafuta gari hamtazipataka. Utafanya akiba, ukifika kumile magonjwa inaingia inakula tena 400. Unafika kudemi unasema labda nitauza kaaraji. Mtoto anakata problem, wanabeba tena mili. Mungu anajua ya kwamba hizo pesa zingelifanya kazi ya Mungu. Nimeandaa kasereka wako ama kambale ama mtoto wa nne ama wa kwanza ama wa sita. Wakati atakapofika umri ya 25 nitampatia promotion. Atakuwa PDG ndani ya entreprise fulani, na baada ya miezi 3 atakuuzia gari nzuri na utakufa uzee wa heri. Alafu hauna njo maono. Unajua mimi nilipokuwa nakomaa nilikuwa na maono hii ya maisha yangu. Nilipofikia umri ya karibia miaka 17, hata nikiwa mwenye dhambi nilianza kumwambia mama yangu, mama, mimi nenda kujengeaka nyumba. Mama ananiangalia mshenzi kabisa. Kamwambia mama, bwana yako hakuuza gari ya kukubeba hapa. Gari yangu itakuwa na kupeleka movie ile asubuhi, unauzisha vyeti tena magharibi wanakuja kukamata, unazisudia hapo tu, wanakurudisha kwa nyumba. Mama alikuwa anaona kama kichwa haiko salama. Lakini hii mwaka ya 2026 ndoto hii itavala mwili. Siku itavaa mwili nitamuita Revera shuhudia kanisani, mama ameanza epelekwa na ameanza rudishwa. Ninajua katika ujana wake alitamani sana kuwa na yale maisha. Lakini Mungu hakuyaweka ndani ya mume wake, aliyaweka ndani ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi pia mnazaa. Mungu Ameweka akiba ndani ya wale watoto. Ndiyo maana muwatunze vizuri, muwachunge vizuri, muwaombee, muwaonye, muwahamakie, muwatengeneze vizuri, sababu kirati, hata kama shamba limepokea mbegu, usipolientretenir linaweza suna na linakataa kuzaa matunda. Aende akiwa na hasira, na alipofika maombi yake ilikuwa kama haina resulta. Usikubali mtu akuime raha. Usikubali mtu akunyang'anye salama ya mbinguni. Usikubali mtu yeyote akushindishe mstress, awe mke awe mume wako. Usikubali akunyime raha. Sijui mnanielewa kanisa. Usikuwe na acha watu wanawanyang'anya furaha yenye Mungu amewapatia. Mama Hana walikuwa wanamnyang'anya furaha, anaenda na huzuni. Ikiwa Biblia katika Psalm 34 34 34 verset 7 inasema nini mchungaji? 34 verset 7 ou bien 37 verset 4. Tuangalie kuzile zimbili. Baba mchungaji, angalia 34 verset 7 na hapa angalia 37 verset 4. Tuone ni ku chapitre gani. Kuna siri. Usiwe mtu wa kila mara kwenda mbele ya Mungu na huzuni. Inasema nini? Kwako inasema nini?
Fais de l'Éternel
Okay, njoo pale ni 37:4. Sikiliza.
Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire.
Desi. Kwa Swahili waelewe.
Nawe utajifurahisha
Fanya nini?
kwa Bwana.
Hawasikii vizuri. Utafanya nini?
Nawe utajifurahisha kwa Bwana,
Endelea. Utajifurahisha kwa Bwana,
nawe unangojea kwa saburi.
nawe utajifurahisha kwa Bwana. Zingine verse zinasema na Bwana atajibu maombi yako. Wewe utakuja mbele ya Bwana na moyo wa furaha, na Bwana atajibu haja ya moyo wako. Maana yake ukikuja kwa Bwana pasipo furaha, Bwana hatajibu. Si ndio vile Biblia inasema? Nawe utakuja mbele ya Bwana na furaha. Na ndiyo maana Daudi anasema nilifurahia. Ukija kanisani pasipo furaha, unaweza kuondoka pasipo majibu. Hata kama unapopitia kipindi kichungu, kuja na moyo wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Muda inatusonga, acha niseme jambo la mwisho kwa siku ya leo, tutaendelea kesho. Jambo la mwisho, Biblia inatuonesha mtu mama huyu amefika Shilo, amepokea sadaka mara ngapi? Waliosikia usomaji, mara mbili. Walimupa mara mbili hiyo siku. Siku zingine walikuwa wanapokea sawa sawa, lakini hiyo siku akaifanya mara mbili. Maana yake nini? Kutoka katika ukawaida. Siku zote unatafuta kitu kilicho tofauti. Jifunze kutoka katika ukawaida wako. Amen. Narejea. Siku zote unasikia roho wako anataka upate kitu kilicho tofauti. Jifunze kutoka katika ukawaida wako. Kama ulizoea kumtolea Mungu 1000 francs, 2000 francs, $5, $10, wakati unapata ujumbe mkubwa, toka katika ukawaida wa sadaka zako. Kama unakula mara tatu kwa siku, kama umepata mwelekeo ya maombi ya kitu kikubwa, anja kula mara moja kwa siku, na Mungu aone ya kwamba umewekwa tayari kwa ajili ya tokeo kubwa. Unanifuata vizuri? Nimetolea ushuhuda Papa Ndovya pia na mama mahali ambapo ninaishi, nasema wakati nilisikia roho yangu inatamani miujiza, nikasikia roho inatamani maisha ya miujiza, nikatoka katika ukawaida.
Nilikuwa nazoea kuomba maombi ya 3 jours sec, hiyo ilikuwa imekuwa kawaida kabisa, pasipokula pasipokunywa. Alafu Mungu akanipa maono ya siku 21 ya maombi. Akasema Mungu nitaweza. Akasema utaweza. So unataka kitu kilicho tofauti, toka katika ukawaida. Nawaambia nikaanza mafungo ya siku 21. Nikinywa tu maji tu maji tu maji. Hapana chai, maji. Ikafika juma la kwanza, sababu nilikuwa na zoezi ya kufanya juma. Juma likamalizika la kwanza, uzoezi tu. Nilipoingia juma la pili, nikasikia kilo zinaanza potea. Huko unapenda ukuwe na miujiza na tumbo ya kabambi sawa ya mhubiri. Nikakuonesha picha zangu za siku zile, utanisikilia huruma. Juma la pili likaisha. Tena nilikuwa nasomea ILPGL, wanaojua kwamba kutoka huku Katoi Kimuti mpaka ILPGL na miguu, usiku mzima napika magoti kwenye madhabahu de 18h à 5h du matin. Kieni asubuhi naamka naenda shule. Simu masomo ndalala. 14e jour, 15e. Wakati niko natoka ku terminus, niko nashukia ku ILPG, upepeo ikipita nasikia kama inatafuta nichukua. Akumbe hivi ndio avyo inarukaka sababu haina uzito sana. Nasikia upepeo inakuwa na ninyangula. Nikajihisi nitakufa. Lakini kwa sababu ninatarajia kitu kikubwa, nikasema Mungu, nitafika mwisho. Nitagusa ukingoni. Sitachokea njia, nitagusa ukingoni. Niangalie tukio. Siku ya 17 Mungu akanitokea. Akaniambia maombi yako yamekubalika, lakini utafika 21. Kama ninakuja leo ni ili nikuambie uandae sadaka. Sadaka. Mimi sadaka, si mimi ndio kuhani wa kupokea sadaka. Tena niandae sadaka. Akasema andaa sadaka. Na ndiyo maana nimemuonya mama ambaye amenichunga. Alikuwa na maswali anazoniuliza. Na nini nawaonya sababu yeye amepokea tayari. Siku zote unaingia katika maombi, andaa sadaka. Iwe mafungo ya siku moja, ya nusu siku, iwe maombi yoyote, ukisema leo nitafanya maombi, andaa sadaka. Amen. Na kwa mwisho ya maombi enda uitoe nini? Sadaka. Hakuna maombi pasipo sadaka. Hayako katika Biblia. Maombi pasipo sadaka hayako. Na wengi wenu wameomba sana lakini hawatoi sadaka. Na ndio maana maisha yenu yanabaki pale pale. Nilikuwa sina pesa, ila nilikuwa nimenunua ka telefoni kamzuri kenye wazazi waliniuzia tena. Nikasema nitatoa nini? Nikakumbuka nilicho nacho nitakupa. Nikakamata telefoni, nikaenda iuzisha, nikatoa pesa zile, nikabaki bila telefoni. Ndio maana jana nilipokuwa nikipokea sadaka hapa, niliona kijana mmoja alileta telefoni, na walionifuata vizuri nikacheka. Nilicheka nilipoona hiyo sadaka. Ilinikumbusha historia ya maisha yangu. Nikakumbuka siku nimeachilia telefoni kwa ajili ya sadaka. Kijana mmoja aliweka, mliipata ndani ya vitu telefoni? Kama hamkuipata muulize madiakoni vizuri. Hamkupata telefoni? Mliipata? Mimi niliona hapa. Watu waliipata. Sababu mchungaji alikuwa ameangalia angalia, nikasema sasa mchungaji hajapata raporo. Nikatoa sadaka. Siku ya makumi ya 18, 19, 20, 21 vers 18. Mbele nikule chakula. Nikasikia ndani ya mwili mnapita kitu. Na hata leo Kila mara nikisikia ile ndani yangu, maana yake Mungu amekuwa tayari kwa kufanya miujiza. Ishaka kuwa sawa code spiritual ndani ya mwili. Nikisikia tu najua muda imefika. Kuna mtu hapa Mungu anamtafuta. Mungu, imeandikwa tutafanya mambo makubwa kukuzidia. Mambo makubwa. Anja funga zaidi ya 40. Msikuwe napenda glory ya watu na hamjui sacrifice wameitoa. Usikuwe unatamani maisha ya baba mkarti, haujui ametoa watoto wake wote ili awe na mali, manyumba mazuri, magari mazuri. Unamtamani. Hana mimi ningelewa hata mtoto wa baba fulani, enda angalia watoto wake wote wanabavyaka. Amewatoa mhanga kwa ajili ya mali. Tu unaweza fika mpasele ya mtu ana pesa, lakini ukitupa macho mkue, mwingine lukonda inaanguka. Ukiangalia nyuma, mwingine iko mkakiti. Ukiangalia fasi pengine, watoto sita, hakuna aliye sawa. Anayejikaza kuwa sawa, anayetembea kwa miguu hana kichwa. Maana yake akili haziko timamu. Hamjawahi ona familia za hizo aina, lakini baba niliona. Bora uzaliwe na maskini anayemwogopa Bwana, sababu angelitamani pesa angelikutoa kafara, haungelikuwa kama ulivyo leo. Biblia yangu inasema tukimaliza, sababu tunajashuka kwa siku ya leo, tutakamata swite kesho. Mama Hana kaenda Shilo, amekosa, amekosa, amekosa jibu la maombi. Kitu kilichoacha anakosa jibu la maombi. Biblia inasema ya kwamba kila mara alipokuwa akienda, alienda na sadaka moja tu aliyopewa. Na pia jambo la pili, alipofika Shilo hakumkuta Eli, alikuwa nakuta watoto wa Eli. Ikiwa muujiza wake ni Eli atakaye déclencher onction ya kufanya mbegu izae matunda. Kuna mtu ananielewa? Biblia inasema hizo siku zingine zote alipokuwa akienda Shilo, alikuwa anakutanisha watoto wawili wa nani? Wa Eli. Anakuya toa sadaka, lakini watu waliokuwa wanatoa hiyo sadaka walikuwa watoto wa Eli. Eli hajawahi toa. Ndiyo maana ukishuka na usomi utaelewa ya kwamba Eli anamuuliza mwanamke, wewe tangu lini utakuwa mlevi? Juu haya muonaka hamujui. Anamwambia wewe mlevi. Ikiwa watoto wa Eli wanajua huyu mama analeta sadaka, Wakristo mwache ni waonye, ndani ya kanisa hakuna waeli wawili. Eli anakuwaka mmoja. Unaweza omba vizuri, lakini sadaka unazipatia mtoto wa Eli, atazitoa kwa Bwana, hazitakubalika sababu c'est un escroc mais dans l'église. Walikuwa makuhani ndani ya kanisa, lakini hawakukubalika na Bwana, sababu hata baba yao anakufa kwa makosa waliofanya. Si kwamba mtu amekuja kanisani amepatiwa cheo fulani ndiyo maana ameitwa kupokea sadaka zako. Nasema magumu, munielewe vizuri. Shilo hapana Waeli wangapi? Shilo panakuwa Eli mmoja tu, Eli mmoja. Alafu huyu Eli anapopokea sadaka, sababu Biblia ilisema mafuta ya sadaka itakuwa ya Haruni na watoto wake. Huyu ndiye anapokea mafuta, anatoa sadaka, alafu yeye ndio anajua watoto wake, anagawanyia pia watoto wake. Si kwako wewe kugawanyia watoto wa Eli. Haupewe ruhusa kuwapatia sadaka watoto wa Eli. Ana aliomba miaka, lakini makuhani waliotoa sadaka, waliomwambia enda na ubarikiwe, enda na uzaa, walikuwa watoto wa Eli. Ikiwa imeandikwa Eli ndiye atafungua neema. Sasa ndawaacha katika kanisa, lakini hamtaona tukio. Kuna mtu anasema mchungaji anaanza kugombana na sisi. Sigombane na nyinyi. Mimi nimewaambia niko kinywa cha Bwana, nazungumza Bwana anachonipatia.
Amen. Mie muombaji wangu ni fulani, mie nabii wangu ni fulani, lakini tena unakuja Shilo mahali Eli alipo. Alafu siku hii mama Ana alikuja kanisani akapanda Shilo. Mungu akafunga macho ya watoto wa Eli akawapatia okipasio juu mama Ana asiwakute kwenye madhabahu. Biblia inasema akamkuta Eli akikaa kwenye poto ya kanisa. Ilikuwa kanisa ya materio. Akikaa. Mama Ana akapita, akaingia. Sasa Eli hakumuuliza sababu ilikuwa zoezi ya watu kuja kanisani kuomba. Akaingia. Mama Ana akaanja omba, akaanja omba mpaka maneno ikaisha. Akaanza tetemeka tetemeka. Eli kwenye mlango anasema, aka mama kameingia humu, mbona sawa kalevi? Kisha akaenda akasema, mama, mama, mwanamke we, utalewa mpaka saa ngapi? Mchungaji wako akakwambia vile utakuja kesho. Nikikwambia mama, mbona wewe uko mlevi tu na utaongeza kuja kesho, si unahama kanisa? Nasema Baba Mandela huko tu mvuta bangi kabisa. Wewe mtu mzima unaweza waza hivi? Nasikia na utakuja tena. Utasema huyu mchungaji mpagani, hana roho naye. Nyinyi mnataka wachungaji wa kusema mbombo, hata kama kuna nyama mkanisa basi pole pole. Huyu sio mchungaji, ni mtoto wa Eli. Atawaangamiza, atawachelewesha kupokea miujiza. Watoto wa Eli wanakuja kwenye madhabahu wakipokea sadaka wanarizika. Peu importe yenye utafanya, hawahangaiki. Hawa ni watoto wa Eli. Lakini Eli anaangalia, anachunga madhabahu. Anasema huyu akusema sema havieleweki huu. Wewe mwanamke mlevi. Eli anachunga madhabahu. Mtakapopokea mchungaji asiyowahamakia, mumkemee, huyo ni shetani. Wachungaji wanaotumwa na Mungu wanahamakia Wakristo, wanawaelekeza na wanawaonesha upendo. Mkiona tu upendo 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 tu, huyo sio mchungaji. Mara pengine atumie fimbo awanyooshe, na anapowachapa mnasema amen mchungaji, tunapokea fimbo na baraka na furaha kubwa. Alafu Ana akamwambia Eli akasema, mimi si mlevi bali moyo wangu. Bwana mwambia vile hakuyatokea muujiza, lakini Eli aliposema muujiza ukatokea. Sijui kama mnanifuata kanisa. Nyinyi wenyewe mshaka kuwa na maprofete privé. Taifa haikuwake na waprofete watatu, kuna kuwaka mmoja. Mungu ananyanyua tu mmoja kama nabii kwa ajili ya taifa. Na kama kuna mchungaji ama nabii hapa, mimi ninaitwa nabii kule kwangu, nabii wa hapa ni mchungaji Jacques. Eli wa hapa ni yeye. Mimi siko Eli. Saa hizi niko mtoto wa Eli. Ukinipa sadaka zako unapoteza. Sadaka zipeleke kwa Eli. Mimi nawaambia kweli. Nikifika nyumbani ninakuwa Eli, sababu nimefika Shilo langu. Shilo panapo Eli mmoja. Mimi ukinipa sadaka zako sema mchungaji umenibariki. Umenibariki, basi enda kula chiazi na watoto. Lakini usiseme mchungaji nina shida alafu natoa kafara hapa. Hakuna ya kafara. Wa kutoa kafara ni yeye, ni mmoja tu, hakuna wawili hapa. Biblia inasema anakaenda, uso wake haikuwa jinsi ilivyokuwa tena. Alikutana na watoto wa Eli akarudi na uso molelea. Akakutana na watoto wake tena akarudia na uso molelea. Alipokutana na Eli nyuso ikabadilika. Siku zote mtakuwa contact na Eli wa kanisa yenu, msibaki na maisha mamolelea. Mungu aibadilishe maisha yenu.
Siku zote mtamsikia Eli wenu na kutii maneno yake. Mungu alete utofauti. Mungu awape shuhuda za furaha. Siku zote mtawasikia na kufata jinsi wanavyowaambia. Mungu atokeze muujiza itakayoacha historia katika maisha yako. Siku zote utakuwa vizuri pamoja na Bwana kama Hana alivyotendewa na Eliya. Bwana amuinue mchungaji wenu, ampee mamlaka ya kuwa solution juu ya maprobleme zote zitakazofika kwenye miguu yake. Bwana ninayemtangaza awe pamoja naye ili muyaishi na kuyaona na kuyashuhudia kwa jina la Yesu. Hana akae mwakani, paf, mimba ikaingia. Eli ana uwezo wa kubadilisha kilichoharibika. Eli ana uwezo ya kufumaliza kitu ambacho Mungu alichokufunga, sababu ni mjumbe wa Mungu. Unielewe vizuri. Mungu anaweza akafunga na Eli akafungua, sababu Mungu amemtuma afungue. Alichokifunga Mungu, mtu asiyetumwa na Mungu hawezi pewa uwezo wa kukifungua. Lakini kilichofungwa na Mungu, Mungu akituma mtu ambaye amemtuma, amempatia uwezo, anaweza kumupa pia ruhusa ya kufungua. Mungu hajawahi shuka akafungua tumbo ya mama Hana, lakini alipita ndani ya Eli akafungua tumbo na tumbo likawa safi. Oh, muda inaenda. Acha niseme jambo hili. Siku zingine watoto wa Eli walikuwa wanafunga Hana hapa. Hakufika mahali patakatifu, hakufika kwenye madhabahu, kwa sababu akiombea hapa Mungu hakumjibu haraka, sababu mtoto atakayezaliwa hata servire mparfi. Mtoto atakayezaliwa mwenye iko mdestine ya mama Hana atatumika juu ya madhabahu. Siku mama Hana alipofika kwenye madhabahu, mbegu ikakuwa active. Kuna miujiza mingine tunaipata kabla hatujaomba, sababu ulifika kwenye mazingira ambayo Mungu ameikubali. Umefika kwenye mazingira mahali Mungu ametakasa. Ndiyo maana umefika kwenye kanisa tuliliombea Mungu alitakase. Acha mbegu ndani yako ikuwe active au nom de Jésus. Mama Hana alijua kitu nitakizaa kitatumika hapa. Samueli anapozaliwa alitumika kwenye madhabahu, alilala kwenye madhabahu, akapokea maono kwenye madhabahu. Samueli akaingia ndani ya tumbo, muujiza ya madhabahu. Jambo la mwisho ni kwamba Samueli ni tokeo la sadaka la agano ambayo tunaita V. Mama Hana alikuwa anakuja na sadaka anatoa, lakini hajawahi weka V. V Mswahili, ahadi. Hajawahi weka ahadi. Alikuwa na malengo ya kusema siku ndazaa ndamuonesha Penina ataelewa. Siku ndazaa, achana na zile marezo za kusema Mungu nibariki maadui washangae. Mungu hajibu maombi ya ushenzi kama na huu. Mhubiri akifika hapa, omba Bwana maadui washangae, funga kinywa. Mungu hafanyi kitu wa kushangaza maadui tu. Anafanya mambo ili yeye apokee sifa. Ndio unaona watu wanatoka jasho. Mungu shangaza maadui, Mungu shangaza. Si unaweza kuwa wewe ndio adui wa maisha yako. Atakushangaza namna gani? Biblia inasema umeomba sana lakini mmejibiwa kidogo sababu mnaomba vibaya. Ana alikuwa naomba zingine masiku, Mungu tena Penina aitike, Mungu nipe mapasha Penina ashangae. Nitakuwa na mimi nitakauzia matorteze, nitakauzia. Achana na haya maombi. Maombi ilipobadilika akasema, Mungu ukinipa mtoto mwanaume akiwa juu ya nini? Ya madhabahu. Ukinipa mtoto mwanaume nitamtoa, atatumika hapa. Akafika kwa malengo ya Mungu. Mungu anajibu maombi yenye iko mwa intere yake. Maombi yako ikikosa intere ya mbinguni, Mungu hawezi kukujibia.
Wakati Hana aliposema ukinipa mtoto nitakupa, maana yake Mungu nisaidie tu unitoshe kwa jina ya utasa. Ukizala tena unapana mtoto, maana yake hauna mtoto. Lakini Ana alichokitafuta jina ya utasa ifanye nini? Iishi. Sababu nikimalizika kwa jina ya utasa, wa pili atakuja, wa tatu atakuja, wa nne na kuendelea. Nataka juma hili fanya ahadi yako mbele za Bwana. Bwana, ukinibariki, pesa zote, vitu vyote utanipa vitakuwa vyako. Intérêt yako itakuwa gani? Unajua gérant wa mali ya mtu anakulaka kwa mali yake. C'est impossible ugérer kitu na hauko nakula matunda ya ile kitu. Pahali ya kufa masikini, ambia Mungu, franga unipatie 2026 na franga zote utanipa nitakupa. Basi wewe mwenye ulipita hapo mafuta, ulipapasa bidoo ya mafuta, hawezi kosa kwa mafuta. Wachache wananielewa. Pahali ya kufa masikini, sababu ulikuwa na roho ya kutokutimiza nadhiri ama kazi ya Mungu, bora zifike na zipite ukiwa umepapasa, pahali ya kuwa pasipo pesa ndani ya maisha. Mungu hawezi pita ndani yako kisha akuache pasipo shuhuda. Agano, ahadi tutakazoziweka kwa ajili ya mwaka hii ziwe ahadi ambazo Mungu anaona faida. Usiambie Mungu nipe manyumba, nipe viwanja, nipatie kazi. Unaishia pale. Faida ya Mungu ni ya wapi? Ambia Mungu, nikipata nyumba nitajenga chini na juu. Chini nitakula pesa, juu zitaingia kanisani. Naomba vizuri. Pahali ya kukufa bila nyumba juu ulipendaka ukule vyote. Niko nawapatia mwelekeo nyinyi mlio na mawazo ya kujenga manyumba. Hivi ndivyo mwanze kufanya. Ambia Mungu, nipatie nyumba ya etaje mbili. Mie nitakula chini na etaje ya kwanza, lakini etaje ya juu zote gharama, pesa zitakazoingia nitakuwa nazileta kwako. Hakika utajenga. Ambia Mungu, nipe kazi. Nikipata kazi mwaka huu, nikipata kazi mwezi hii, salere yangu ya kila mwezi ndaigawanya defua. Pahali ya kukua shomee, bora umwambie Mungu nitagawanya na wewe. Mungu ataona entere yake, atakufanyizia jambo. Ambia Mungu, nimefanya na utasa miezi miaka, ukinipa mtoto, ukinipa mtoto nitamtoa kwako. Ama kila kitu nitakachofanyizia mtoto nitakitenda ndani ya kanisa. Kama unamuingiza maternelle wanalipaka desa, unalipa na desa kwa kanisa, utapata mtoto. Sasa hii maombi sio rahisi. Ukiifanya na ukakosa kutimiza, unakufa mapema. Hii ndiyo shida ya ile maombi. Lakini hauwezi ukamwambia Mungu hivi kisha anyamaze. Mie niliambiaga Mungu, ukanipa upako, ukanipa upako, pesa zote nitakuwa natosha ndani ya Injili. Kuna sehemu ya mayatima. Niko na upako sina? Ninayo mafuta mabichi juu yangu. Kuna faida ya Mungu ndani. Anajua Joshua akitoka hapa Kisangani, kuna yatima moja anaenda soma Butembo. Na hivi ndivyo ninaishi. Ufanye nadhiri mbele ya Bwana. Papa kasema, si nimekupa mwelekeo jana, sikukuambia juu nilijua leo nitakupatia. Hii ndiyo mwelekeo Mungu anawapatia. Ambia Bwana, hii kazi yangu niko mlango moja hapa, ukinipatia hii chumba ya pembeni nayo niimiliki hii mwaka, faida ya hii chumba tutaikula na wewe Bwana. Atakupa. Kama umenielewa punga mkono. Uniambie mchungaji, Roho wa Bwana ametupa ufunuo, tuchape makofi.
Tulisema tutawaacha 8h, menyi peke hamkukia 6h30, mmekuya 7h. Donc mnapochelewa mnanirahisisha na mie kuchelewa. Tujikaze sana. Biblia yetu inasema kwa uzuri na nini? Na utaratibu. Hii juma tunataka ikienea 8h juste tuwe tumeondoka. Lakini na tulianza na 6h30. 6h30 tumeingia hivi. 6h45 tumeanza mafundisho. Na wakula risali moja 7h45 sadaka matangazo, 8h juste tunaenda kazini. Jikaze sana kesho. Jikaze. Amen. Inamisha kichwa chako nikuombee. Kuna wale ambao wameweka mipango, wamepanga mwaka. Unapoinamisha kichwa chako, weka faida ya Mungu. Ambia Mungu, nimesema nitanunua viwanja. Nikinunua kiwanja kimoja niongezee kia pili nikipe kanisa. Kama umepanga kuuza kiwanja kimoja, weka kia pili. Ambia Mungu, mwaka huu ninunue viwanja viwili. Alafu kimoja kitakuwa kia kanisa, kimoja kitakuwa kiangu. Hii ndiyo maombi ya watu wanaotamani kupata vitu vikubwa kwa Bwana. Ambia Mungu, nisaidie sana. Hii mwaka kanisa zizidishwe. Kama umepanga kununua gari, ambia Mungu, usinipe moja, nipatie mbili, sehemu moja nitaiweka kanisani. Hivi ndivyo tunatembea na Bwana. Omba maombi iliyo na ahadi ya faida ya mbinguni. Ambia Bwana, niwezeshe, nipe roho hii, sio jambo rahisi, na unifanye kuwa mwaminifu, ili nitakapomzaa Samueli asiwe bandia, bali atembee katika mapatano tuliyoyafanya pamoja na wewe. Kesho nitaendelesha somo hili. Kuna baki mambo karibia matatu mane ambayo nitayafunua tena kesho, ili tuifunge vizuri na tuvuke katika somo lingine. Ambia Bwana, nisaidie na uniwezeshe. Maneno haya yapande ndani mwangu imani. Maneno haya yajaze ndani mwangu kitu, yaweke kitu ndani yangu. Nisitembee nikikuomba tu, bali pia niweke faida yako katika maombi yangu. Nisitamani kupata tu. Nisikuombe franga za minervale ya watoto ikiwa nimeshindwa kukutolea hata mambo yanayofanana kama na yale. Nikiwalipia watoto shule, nijifunze pia kukuheshimisha, nijifunze pia kulisaidia kanisa, nijifunze pia kurahisisha kazi yako. Nikisikia injili niwe na roho tayari ya kujiunga pamoja na Eli wa kanisa umemweka, ili miujiza itokee, ili mishangao itokee, ili shuhuda ziongezeke. Ndani ya roho yako mwambie Bwana, mwaka huu nimeomba unifikishe mwisho, lakini nikifika mwisho nitafanya nini? Nifike mwisho ili kutokee nini? Ambia Bwana, nikifika mwisho nikiwa na uzima, nikifika mwisho pamoja na familia, nikifika mwisho nitafanya hivi. Lakini ufanye kitu kinachokuwa na faida, usikifanye dans la formalite. Nimewakataza formalite ya mambo. Usifanye kitu du formalite, kifanyike tu. Bwana, ukinipatia gari nitakupatia $5. Hiyo sio maombi, hakuna equilibre. Weka equilibre ndani ya maombi unayoyafanya. Bwana, ukinitendea nitafanya. Bwana, ukinifikisha mwezi wa tatu nikiwa mzima, nikiwa na afya, nitafanya. Sababu sote tumeingia, sote hatutaona mwezi wa tatu. Bwana anaweza akaondosha laana ya mauti juu yako, sababu faida yake imeingia. Mwambie Bwana, nimeacha mwezi wa kwanza, leo ni le 5, lakini nikifika mwezi wa sita ya mwaka hii ya 2026 nitaweka dale ndani ya hiyo kanisa. Pameingia faida ya Bwana. Mwambie Yesu, nikimaliza mwezi huu nitaenda kumuona mjane na nitampanguza machozi yanayoyalia. Pana faida imeingia ndani yake. Ninawapa mwelekeo kutoka mbinguni. Mwambie Bwana, watoto wangu wakimaliza mwaka ya masomo wakafaulu, Bwana nitatoa sehemu ya 10 ya pesa niliyowalipia kwenye shule. Mwambie, weka ahadi ndani ya kila kitu. Unataka uone mkono wa Bwana, unataka ushuhudie rehema za Bwana, unataka uone Bwana akikuongoza, akikuongeza, akizidisha na akipanua. Mwambie Bwana, nataka kwenye kazi yangu ukifanya hivi Bwana, nami Bwana nitakuwa reconnaissant, nami nitatenda.
Salary yangu ikikuja, huko mwalimu uko hapa ama huko mtu fulani, salary yangu ikikuja Bwana nitakuwa nakupatia nusu ya sehemu ile. Bwana aone faida ndani ya maombi yetu asubuhi ya leo. Bwana alione faida ndani ya maombi yako. Bwana alione faida ambayo anaingojea, anahitaji ili kanisa la Cimestan liweze kuinuka juu. Inawezekana ukamwambia Bwana, tunayo deni kwenye bank. Bwana, nikifika mwezi wa 4 mzima na nikiona baraka zako nitalipa nusu ya deni hii. Ama unasema Bwana, hiyo deni naitosha kwa kanisa naiweka juu yangu kwa malengo ya kunivusha mwaka pamoja na familia. Kuna nyakati zingine ahadi inaweza kuja mbele na inatimia, na kuna wakati nyingine ahadi inaweza kuja baada ya tendo ambalo umefanya. Alafu walio na imani wanaweka kwanza. Jaribu muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Juma hili linatuelekeza katika maombi ya ahadi. Pita bado hawajamaliza. Ikiwa Mungu amewatendea, uliambia Mungu kanivusha hapa nitafanya hivi. Uliambia Mungu atenda hivi nitafanya hivi. Ukinipatia mtoto nitafanya hivi. Ukinifanyizia hivi nitatenda hivi. Na Mungu amekutendea zamani, umesahau. Kumbuka, sababu nadhiri inaenda hata vizazi. Nisaidie kanisa lako Bwana. Umewazungumzia uliowatafuta na wameelewa, na kupitia maisha yao kanisa linapona. Wape upendo, wape umoja, waelewane, wafuatane kwa ajili ya kuliinua kanisa lako. Kanisa hili ni lako, nasi ni mali yako, na tulivyo navyo vyote ni mali yako. Vilinde na kuwazidishia neema, kwani naomba kwa jina la